Mtume sana anasema raaitu an-nabii, anaonyeshwa wale umma waliopita. Fa idha sawadun adhim, akataja pia watu wengi, akauliza nani, akaambiwa yule ni Musa na watu wake, na huu ni fulani. Kwa hivyo alionyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale umma waliopita. Vipi? Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu alimuonyesha. Yati an-nabii wa ma'ahu ar-raht, wa yati an-nabii wa ma'ahu ar-rajul war-rajulain. Kisha akasema wa yati an-nabii wa laysa ma'ahu ahad. Na hii ni dalili ya kuonyesha kuwa haki haitegemei wingi wa watu. Haki ni haki. Ibn Mas'ud yaqul katika kuzungumzia ile jamaa alhaqu, ile haki hiyo ndiyo jamaa. Wa in kunta wahdaka, hata wewe ukiwa ni peke yako, inshallah uko peke yako mtu mmoja, lakini uko katika haki. Ibrahim alayhi salam, Allah sema nini? Allah subhanahu wa ta'ala, inna Ibrahima kana umma, na ni Ibrahim peke yake, qudwa, umma, mtu mmoja peke yake, kwa sababu alisimama na haki. Sasa wewe mitume wapigwe mawe, mitume wauawe, wewe uje tu wewe watakaopewa skirimu. Shekhe malak, la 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 la, usitarajie. Na ukiona wewe wafanya dawa walishwa skirimu, sio hapo faluda, sio wewe ishuku hiyo dawa yako, itie shaka hiyo dawa yako kweli. Hakuna dawa utaifanya ya kisawasawa ya tauhidi ya sunna isipokuwa, angalia Waraka bin Naufal amwambia nini Mtume sallam, ma jaa ahadun bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna yeyote atakuja na mfano uliokuja nayo isipokuwa atafanya nini? Atafanyiwa uadui. Alipomwambia ya laiti nitakuwa na nguvu zangu wakati watu wako wakikutoa Makka, Mtume sana akasema awa mukhriji hum, hawa watanitoa mimi, kwa nini nafanya nini? Akamwambia ma jaa ahadun bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna mtu yoyote atakuja na mfano uliokuja nayo wewe. Wataka sunna, somesha sunna, illa udi. Na ukiona wewe watu wote wewe wakupenda wewe, basi ujue una nifaq, ujue una nifaq. Kwa nini? Kwa huyu wadhihirika na uso ambao utamridhisha, na yule wadhihirisha uso ambao utamridhisha, na yule wadhihirisha uso ambao utamridhisha. Mwisho wa kwisha, hata katika durus, katika muhadharat itabidi uzungumzie, wajua talaka zimekuwa nyingi nyumbani mwetu, sasa tutazungumza tutafanya nini? Ha? Tuzungumzeni mambo ya silatur rahim, mambo muhimu. Tuzungumze mambo ya kadha wa kadha, mambo kadha wa kadha, mambo kadha, yale ambayo ya kwa nini watoto wetu wafeli maskuli, tutafanya nini? Solution itakuwa nini? Solution ha? Utakuwa wazungumza hayo. Kwa nini? Ukianza kusema hii bid'a, hii ni sunna, wewe unkuja na yale alikuja nayo nani? Mtume sallam. Illa udi ashaddu an-nas balaa al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Kila mtu akijifananisha zaidi na Mtume sallam azidi kupata balaa. Sasa wewe jaribu, ndo taziona zile balaa za kukabili watu, siwa wafanywa nini, watu kanwa, utaambiwa yote haya. Lakini yote haya ndio Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuona subra yako, utasimama na thabat. Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala asema alipigiwa simu na mmoja katika wanafunzi wake wakati akiwa bado yasomesha. Kuna katika shariti nilimsikia akizungumza, asema mashallah, niliporudi nyumbani baada ya kusoma jamia, watu wengi waja msikitini kusikiza hutuba zangu Ijumaa. Akamwambia basi Ijumaa ijayo mwanangu zungumzia tauhid. Ile bwana akazungumza tauhid. Sema wiki hiyo akanipigia tena simu, akamwambia na hii inaofuata pia tauhid. Akazungumza tauhid na mashirki. Jamaa wakaanza wakitoka ngunika ngunika, huu bana shaanza tauhidi tauhid. Ya tatu akaambiwa tauhid, zungumza tauhid, akazungumza tauhid. Akitoka jamaa ambia basi wewe bana badilisha badilisha kila siku yale yale tauhid tauhid. Sijui Jumaa ngapi hivi kadhaa akazungumza shekha amwambia tauhid. Akizungumza tauhid, jamaa walisimama, wewe unzidi bwana, wewe tauhidi tu kila siku, shirki nini? Washirikina wamejaa.
Msione watu wamvaa kanzu na kofia waswali na wewe, kumbe anairizi humu ndani, sijui wengine wamvaa nini humu ndani, wengine wanakwenda kuchanjwa chanjwa sijui wapi huko, wengine waabudu vituko vituko, makaburi nini. Wakataka kumpiga, asema nipigia mimi simu, anambia yualia shekhe bana, wataka kunipiga watu. Amwambia sasa ndio waanza dawa, ndio waanza dawa hivi, sawa, ndio waanza dawa. Sababu mwanzo ulikuwa wazungumza maneno ambayo hakuna mtu atayakataa. Mtu wote, nani ambaye hataki nyumba yake asimpe talaka mkeo? Nani asiyetaka? Atakuishi kwa raha, sio? Lakini tauhid ukizungumza, shirki ukizungumza, sunna ukizungumza, bid'a ukizungumza, lazima utapata maadui wa kila aina. Hata ndani ya nyumba yako unapata mkeo mwenyewe akakataa maneno unayozungumza yako. Umar ibn Abdul Aziz, kuna zaidi ya huyu khalifa aliyekuwa mwadilifu, mkewe azungumza hajui kama mumewe amsikia, asema Allahumma arihna minhu, huyu kila kitu hii haifai, hii haifai, hebu tupumzishe na huyu mtu. Yeye asema amin ya Rabb, niondoe mimi pia sitakukaa na watu hao. Radhiyallahu anhu arda. Mkewe, hii ndio ghurba, ghurbat zaman. Kila mtu akuona wewe una mambo, huyu mbona yuko hivi, mambo yake haeleweki ndani ya nyumbani, mbona huyu haeleweki, yeye ni Qur'ani tu, mara hivi mara swali tu, yeye ishi huyu ni haya tu, sio ankete akienda kusoma, wewe wasoma mpaka lini? Mpaka leo asome. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal alionekana wakati mmoja yuko na vijana wadogo, amebeba kile kibao cha kuandikia, yuenda kutafuta ilmu. Mmoja akamwambia, ila mata ya Ahmad, ila mata, mpaka lini wewe wasoma tu, mtu mzima wewe, uoni haya wasoma tu? Asema min al-mahbar ila al-maqbar, yani siku ile nikifa nife niko hapa hapa juu ya hii, nife ndio nikazikwe basi. Kwa hivyo ghurba, ghurbat zaman ndio tunaishi nao, wallahu almusta'an. Kwa hivyo usishangae kuwa mtume siku ya kiyama atakuja hana hata mtu mmoja, hata mfuasi mmoja hana. Na siku ya kiyama wewe soma tafsiri ya wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza mitume kuwa je, ulifikisha ujumbe? Mitume asema tumefikisha ujumbe. Wataulizwa umma wake asema ma jaana min bashirin wala nadhir, hatukuona mtume sisi wala huyu hatumjui, huyu hatumjui sisi. Nini wataka kuokoa nafsi zao, yani kuwa tukujiliwa na mtume. Yule mtume ataulizwa man yashhadu lak, nani atakaye kushuhudia? Sema Muhammadun wa ummatuhu, mwambie Muhammad na umma wake watashuhudia. Litakunu shuhada ala nnas, Mtume sallam na umma wake watashuhudia kuwa kweli kuanzia Nuh kuendelea mbele walifikisha ujumbe. Tulisoma katika Qur'an kuwa aliwafikishia mkakataa ujumbe wake. Lakini je, amedhurika yule mtume kwa kuwa hana wafuasi wengi? Na hilo alikumdhuru yeye, alifikisha ujumbe na yule aliyepokea alipokea, ikawa ni saada kwake fi dunya wal akhirah. Na leo pia dawa ya ahli sunna imefika, ukiipokea ni kheri kwako fi dunya wal akhirah, ikiwa utaikataa ni hasara yako, wala hautamdhuru mtu yoyote. Utajidhuru. Man amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lil'abid. Allah hakudhulumu, utalipwa kwa amali yako. Kwani ahlu sunna wankuamrisha nini? Wankuamrisha wewe na kukuelekeza uswali kama alivyoswali Mtume sallam, wankuelekeza wewe ufunge kama alivyofunga Mtume sallam, uhiji kama alivyohiji Mtume sallam, wakuelekeza wewe katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, usimshirikishe na chochote. Ama wakwambia nenda kanwe pombe, ama wakwambia wewe nenda ukazini, nenda ukaibe, nenda ukaue. La, wallah, hakuna hata moja la shari liloamrishwa. Sasa wakasirika nini wewe ukiona huu ndo usalafi? Nini wankuamrisha kiovu kipi? Ndo sunna hizi zipi? Ankwambia kata nguo yako isiwe ndefu, weka ndevu usinyoe.
Ukinyoa kichwa chako usinyoe huku nusu kule kwingine ubakisha. Haya yote ni ya kheri, hakuna shari ya kuamrisha. Kama iko shari ya kuamrisha basi mwambie hapa, angalia pombe haram bana, wasema tu. Umeona? Lakini wewe amrishwa kheri. Mtu akwambia nyanyua nguo yako usifai, usiburute, haifai bana. Simuona mwaingilia watu. Hukuambiwa hivyo. Na ndio hii iliyobebea baadhi ya mashekhe hapa Mombasa sasa misimamo yao, badala ya watu kusonga mbele, wajua ni mawili, liman shaa minkum an yataqaddam au yataakhar. Hakuna kubaki katikati, wallahi wa rabbi, hakuna kubaki katikati. Ikiwa husongi mbele kwenda karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, warudi nyuma, mmoja katika mawili. Liman shaa minkum an yataqaddam au yataakhar. Hutaki kusonga mbele, utarudi nyuma. Leo watu ambao walikuwa waitwa watu wa sunna wakati ule, hawa sunna hawa matata matata, leo utasikia kila kitu. Mtu wa isbal, ai kuna ikhtilaf. Mtu anyoa ndevu, kuna ikhtilaf, bali ye mwenyewe ukimpa nasaha kwa usinyoe ndevu, sio nitanyoa tena nitanyoa, oh utanifanya nini? Tukufanya nini sasa? Imamu anyoa, oh ndio itakuwa hivyo. Khatibu anyoa, oh. Hayo ndio yatakuwa maneno ambayo utajibiwa nayo. Nifahamu eh? Anyoa oh, asema oh, yani ndevu na sharubu za shikana. Ule mdomo wa kama wa samaki. Subhanakallahumma hamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.